Mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2025. Sasa siku ya leo nje ya box namtazama mchezaji Fabrice Ngoma ambaye huyu anatajwa kujiunga na timu ya Al Ittihad ya nchini Libya. Siku ya jana Fabrice Ngoma amepokea ofa nono kutoka timu ya Al Ittihad ya nchini Libya. Ikumbukwe dirisha la usajili la nchini Libya linafungwa mwishoni mwa mwezi huu wa pili mwaka 2025, na Fabrice Ngoma amebakiza mkataba wa miezi 6 pekee pale Unyamani kwa wazee Obaya Ubwela. Kwa Fabrice Ngoma amekubaliana makubaliano binafsi na timu ya Al Ittihad kutokea pale nchini Libya. Kitu ambacho kinawavutia zaidi Al Ittihad kwa Fabrice Ngoma ni kiwango chake ambacho anakionyesha mpaka sasa. Ikumbukwe Simba Sports Club wamechukua Fabrice Ngoma kutoka timu ya Raja Casablanca ya pale nchini Morocco, na mpaka sasa ana muda wa miaka 2 katika timu ya Simba Sports Club. Timu Al Ittihad imevutika zaidi kumnasa au kunasa saini ya Fabrice Ngoma, kiungo ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania kwa sasa katika msimu huu wa 2024 2025 katika ligi kuu bara hapa nchini Tanzania na kombe la shirikisho barani Afrika na ile kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania. Al Ittihad wapo kwenye mazungumzo na Fabrice Ngoma na pia wanahitaji kupeleka ofa kwenye timu ya Simba Sports Club kama watapata saini ya Fabrice Ngoma, mkata umeme huyo ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye timu ya Simba Sports Club kwa sasa katika msimu huu 2025 2026 2025. Kitu kizuri ambacho nataka nikukumbusha kupitia nje ya box ya Nteze Media, tunatazama hizi sajili ambazo kwa sasa zimekuwa zinatajwa zaidi hapa barani Afrika na nchini Tanzania kuhusiana na usajili wa Fabrice Ngoma kutimkia zake huko nchini Libya, ambapo mnyama Simba huenda akapokea ofa kutoka pale timu El Ittihad ya nchini Libya. Fabrice Ngoma amebakiza miezi 6 pekee na ana uwezo na nafasi ya kufanya mazungumzo na timu yeyote ambayo inamhitaji katika mazungumzo ya kwanza, kwa sababu katika sheria za mikataba anaruhusiwa kuzungumza na timu yoyote atapofikisha mkataba wa miezi 6. Kwa Al Ittihad imepeleka ofa nono kwa mchezaji Fabrice Ngoma. Na Al Ittihad baada ya kukamilisha usajili wa Mohamed Kahraba kutoka timu ya Al Ahly wamegeuka kwa Fabrice Ngoma kuhitaji saini yake katika dirisha dogo la usajili hili katika nchi ya Libya ambalo linafungwa katika mwezi wa mwisho, mwezi huu wa pili, mwishoni mwa mwezi huu wa pili, na wanahitaji saini ya Fabrice Ngoma. Tusubiri tuone nasema kitu gani kitajiri katika sajili hii ya Fabrice Ngoma kutimkia katika timu ya Al Ittihad ya nchini Libya. Wanajipanga zaidi kufanya vizuri katika ligi kuu bara, katika ligi yao ya nchini Libya na mashindano ya kimataifa, yani klabu bingwa barani Afrika au kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Fabrice Ngoma anahusishwa kujiunga na Al Ittihad ya nchini Libya. Tusubiri tuone kupitia Nteze Media nje ya box kupata taarifa zote. Mimi naitwa Nteze Junior, pita kwenye Instagram yangu @HassanTezeJunior, pia pita kwenye page Nteze Media TZ ambayo tutakuwa ni mazuri kabisa. Nje ya box mtazama Fabrice Ngoma.